Wengi wameshindwa kusurvive, wanafunga biashara. Najua hizi biashara ndio zinaajiri watu. Sijui katika eneo la Migori County mambo yako namna hiyo?
Mambo ni sawia na hayo kwa sababu jinsi nilivyokuambia ya kwamba kinacholeta riziki katika mikono ya mwananchi ni hizi biashara ndogo ndogo ambazo zinafanya purchasing power ya mwananchi imereduce kwa sababu ya gharama ya maisha kwenda juu. Mara nyingi sisi katika eneo la Kuria huwa tunategemea kilimo, na ni kweli ya kwamba upande wa chakula ningesema zile vitu ambazo si lazima tuende dukani sisi hulima, na kwa hivyo kwa kiwango kikubwa tunajitegemea katika huo upande. Lakini pia ikumbuke kwamba Bwana Luchivya, unajua itakuwa ngumu sana kusema utafanya kila kitu kutumia chakula ambao uko nayo. So kwa muda mrefu tunajipata pia tukienda sokoni kutaka kutafuta vitu kama sukari, vitu kama chumvi, vitu kama majani na hizo maziwa, hizo vitu zote gharama zake imefanya nini? Imepanda. Na nilivyokuambia, ukiangalia uzalishaji ambao unafanyika katika haswa katika nchi yetu ya Kenya ni kwamba vitu nyingi zinataka kutumia mafuta na kwa sababu hiyo gharama imeenda juu, unapata cross board kila kitu bei yake imepanda juu, na kwa hivyo ile purchasing power ya mwananchi imefanya nini? Imerudi chini, na ikirudi chini inamaanisha yule alikuwa na biashara sasa hana biashara.
Ukweli kabisa. Dakika msikilizaji 15 baada ya